Pamoja na kutambua umuhimu na kuelewa mifumo yetu ya kiutendaji, naamini kuwa mifumo hiyo ni lazima isimamiwe na watumishi waadilifu na wanaojituma. Kama alivyoeleza Katibu Mkuu hivi punde, leo watumishi wote wa sekta hii watakumbushwa umuhimu wa maadili ya watumishi wa umma na kula kiapo cha uadilifu. Aidha, nimeelekeza itolewe mada kuhusu mapambano dhidi ya rushwa katika sekta ya ardhi, na pia mtafundisha kuhusu masuala ya usalama ambayo huenda wengine hamkuwahi kuyapata. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa sasa tunaanza ukurasa mpya katika kusimamia sekta hii, ili ikitokea mmoja wenu akaenda kinyume na matarajio asijitetee kwamba hakujua analolifanya. Nataka wote mzaliwe upya. Ndugu watendaji, napenda niwaase kuwa katika upimaji na utendaji wenu wa kazi utafanyika upya, pamoja na ule uliozoeleka wa OPRAS. Mtapimwa kwa kuzingatia namna mtakavyoongeza kasi ya upangaji, upimaji, umilikishaji, ukusanyaji wa maduhuli na pia kushughulikia migogoro ya matumizi ya ardhi. Naamini Katibu Mkuu atatoa maelekezo mahususi kuhusu swala hili. Kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kusema machache kuhusu mahusiano ya kitaasisi kati yenu na viongozi wa mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Inawezekana wako baadhi yenu mnaona kuwa sasa msimamizi wenu ni katibu mkuu na kudhani kuwa mamlaka nyingine hazihusiki na nyinyi tena. La hasha. Kama mnavyofahamu, mamlaka ya upangaji bado ni mamlaka ya serikali za mitaa na mikoa. Aidha, serikali bado inaendelea kutekeleza sera ya kupeleka madaraka kwa wananchi. Mabadiliko haya ya muundo wa utawala yanalenga kuleta ufanisi kwa kusogeza huduma na ushauri karibu na wananchi, ili huduma za kupanga, kupima na kumiliki ardhi ziweze kupatikana kwa urahisi kuliko ilivyo sasa. Serikali imedhamiria pia kuimarisha mabaraza ya ardhi na nyumba kwa kuongeza idadi ya mabaraza ya ardhi. Ukweli ni kwamba hata Mheshimiwa Rais ametusaidia hata wakurugenzi wa halmashauri katika kulifanya hili. Zamani ilikuwa mnazidiwa sana nguvu wakurugenzi. Madiwani wakiamua hii open space ibadilishwe matumizi, hamna jinsi. Kwa sababu hata kama ni mtaalamu wa mipango miji akibana misuli yake kwamba hataki, mnamwazimia alafu mnamfukuza huko huko. Na mkurugenzi huna la kumfanya. Lakini leo mkurugenzi na afisa mipango miji mkisema hili haliwezekani kwa mujibu wa sheria, madiwani hawezi kumfukuza kwa sababu lazima jambo hilo lipande na sababu kwa katibu mkuu ambaye anasimamia sekta hiyo, na lazima atamlinda huyo mtaalamu. Kwa hiyo hii imewasaidia sana nyinyi watendaji wa serikali, kwa sababu mara nyingi wakurugenzi mmekuwa pamoja na wataalamu wenu, lakini mmekuwa mnazidiwa na sisi wanasiasa. Hata kubadilisha matumizi au kwenda kinyume cha sheria imekuwa lazima mfuate matakwa ya madiwani, na hivyo imepelekea sasa baadhi ya watendaji wa ardhi kujipendekeza kwa madiwani ili waweze kusurvive. Wanapima viwanja mpaka kwenye barabara. Kila diwani anayechaguliwa mjini lazima akimaliza miaka 5 ana kiwanja. Jiulize, hiyo miji huwa haiishi viwanja? Ni kwa sababu lazima afisa ardhi atafute maskini mmoja ndani ya mji ule, afute kiwanja ampe diwani mjanja ili asurvive. Kwa hiyo double allocation zilikuwa haziwezi kuisha kwa sababu diwani haelewi yeye ni mwenyekiti wa kata ya maendeleo ya kata ya mjini, halafu akose kiwanja, halafu mwambie vimejaa. Atakwambia nyang'anya chochote mimi nipate, na lazima utanyang'anya, vinginevyo utahama au utafukuzwa. Lakini leo hilo haliwezekani tena. Afisa ardhi yoyote atakayefanya kwa kisingizio cha kumwogopa diwani itakula kwake, na bila shaka mkurugenzi atamtanguliza mbele mtaalamu kwa kutegemea kwamba mtaalamu atasimamia weredi na sheria. Hakutakuwa tena na masuala ya kulazimishwa wala kupendelea, kwa sababu waheshimiwa madiwani wataniondoa kazini. Kwa hiyo hili alilofanya Mheshimiwa Rais amewasaidia wakurugenzi katika kusimamia sheria na maadili ya kazi kwenye sehemu zenu. Na ili kuhakikisha nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kututaka tuondoe kero zote za ardhi kwa wananchi, na mimi nimejisogeza kidogo, nimejiongeza kidogo. Nimeamua kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, kuunda ofisi kwa kila mkoa badala ya hizi zilizopo za kanda zinazohudumia mikoa mitatu mpaka minne.
Ninataka kila huduma inayotolewa wizarani na kwenye kanda hizi 8 za sasa zilizopo sasa zitolewe kwenye ngazi ya mkoa. Kwa lugha nyepesi, nataka hati miliki zote zitolewe na kusajiliwa mkoani. Yaani mwananchi wa Karagwe asilazimike kwenda Mwanza kuchukua hati yake kama ilivyo sasa. Nataka bali aende Bukoba pale akachukue hati. Au mtu wa Katavi asiende Tabora bali achukue Katavi pale pale. Au mtu wa Manyara asiende Moshi, na mtu wa Kigoma asilazimike kwenda Tabora kufata hati au kufanya usajili au kutafuta sechi ya kiwanja. Kwa hiyo kuanzia sasa nimeamua, na leo nimeamua kuwatangazia waheshimiwa marasi kwamba jambo hili sasa tulianza kwa mafanikio makubwa kwenye kanda 8, lakini bado lina gharama kubwa. Mwananchi wa Kigoma ili aende kuchukua hati, na hati mnajua lazima akachukue mwenyewe, ili aende kuchukua hati Tabora inamchukua zaidi ya siku 7, kwa sababu akienda lazima amkute kamishna wa ardhi agonge muhuri, halafu msajili kwa wakati wake. Na unjue akiwa kule Tabora kwenye kanda, mkuu wa mkoa anakuwa mbali. Kwa wakati wake msajili anachukua siku 7 10 mpaka asajili mwananchi arudi na hati. Lakini leo tunajua tukiweka ofisi hizi mkoani, hata mwananchi anajua kwamba nikikwazwa naenda kwa rasi, kwa mkuu wa mkoa atanisaidia. Kwa sababu sasa ofisi hizi zitawajibika moja kwa moja kwenye mikoa. Mikoa itakuwa na wajibu wa kusimamia ofisi hizi kwa sababu hawa wanatekeleza kazi za serikali ndani ya mkoa. Kwa hiyo hapa ni hatua muhimu kwamba lazima hati zitolewe mkoani, zisajiliwe mkoani, na nyaraka zote zisajiliwe mkoani, na hata mabenki. Mtu yoyote anayetaka kukopa kwa kutumia hati miliki lazima waende kwenye kanda, wavuke mikoa mitatu, wakafanye sechi, wajiridhishe kwanza, halafu warudi mkoani ndio. Halafu na hati yenyewe inabaki mkoa mwingine, sio mkoa aliyokopea, lakini kopi ya hati ya mortgage inabaki mbali. Lakini leo watu wa benki na nyinyi tumewapunguzia gharama, kwa sababu sasa hati miliki ile iliyokopewa itabaki ndani ya mkoa ule ule, na mortgage itafanywa pale, na search utafanya ndani ya mkoa ule ule. La pili, michoro yote ya mipango miji, vijiji, upimaji ya halmashauri na ya manispaa, majiji, wilaya na wilaya, vijiji iliyokuwa ikipelekwa kwenye kanda za zamani zenye umbali mrefu wa kuvuka mikoa mitatu hadi minne kwa ajili ya kupitishwa na wale wakurugenzi, sasa itapitishwa mkoani kwenye ofisi za wizara zitakazokuwa mkoani. Nyinyi wakurugenzi hamjui, zamani ilikuwa wakurugenzi wa halmashauri mnampa afisa mipango miji hela kwenda Dar es Salaam kupeleka mchoro wa mabadiliko ya matumizi ya kiwanja kimoja tu, anakaa mwezi posho. Tukabadilika kidogo tukaenda kwenye kanda 8. Hata hivyo kiwanja kimoja ili ubadilishe matumizi kutoka makazi kwenda biashara, lazima mkurugenzi wa mipango miji atoe idhini. Yuko kwenye kanda mikoa mitatu, lazima utoe siku 7 aende kufanya huko. Wewe hujui, hata kama jambo lenyewe ni la siku moja, ataomba posho ya siku 7. Leo tunataka mabadiliko yote ya matumizi ya mipango miji yafanyike ndani ya mkoa ule ule. Kwa hiyo mkurugenzi wa mipango miji atakayetoa idhini ya mabadiliko yote na kupitisha michoro ya halmashauri atakuwa ndani ya mkoa. Na sio yeye peke yake. Mipango yote na ramani zote za mipango miji tangu mkoa ulipoanza, kama ipo tangu uhuru, lazima custodian wa michoro yote irudi mkoani. Kwa hiyo itahama huko iliko Dodoma kwenye kanda, itarudi. Kama rasi anataka kujua historia ya mipango miji na michoro yake yote tangu ilipoanza ule mkoa, ataipata pale mkoani. Haturudishi watumishi, lakini tunanyurudisha na nyaraka zote na mafaili yote yaliyotumika katika kupanga na kupima ardhi ndani ya mkoa ule. Zilizokuwa zikipitishwa na mthamini mkuu Dodoma, sasa tutateua mthamini mkuu kila mkoa ambaye atapitia pale valuation report, atapiga kamuhuri pale pale kwa haraka, ingawa nasikia wana viwango, kwa sababu sheria sasa iko wazi. Kama mthamini mkuu mwananchi haridhiki, Kuna bodi, nimemtambulisha pale mwenyekiti wa bodi ya fidia yupo, watakata rufaa. Kwa hiyo Chief Valuer atakuwa ndani ya mkoa, mkurugenzi wa mipango miji atakuwa ndani ya mkoa, usajili wa hati na nyaraka zote utafanyika mkoani. Msajili wa hati aliyekuwa kwenye kanda ya mikoa mitatu sasa atahama na mafaili yake ndani ya mkoa. Maana yake nini? Wizarani kwetu, Wizara ya Ardhi haisajili hati peke yake, pamoja na kutoa search. Pengine nyinyi hamjui kwa sababu hamkuwa mnapata. Tuna nyaraka na mambo kadhaa na nyaraka mbalimbali zinazosajiliwa. Naambiwa zaidi ya ngapi? 70 na ngapi? Msajili yuko wapi? Hakuna msajili hapa. David ni mpya. Wale wasajili wa kanda, yuko wapi msajili wa kanda? Nyaraka ngapi mnasajili kwenye Wizara ya Ardhi? Ngapi? Aina ngapi ya nyaraka mnazosajili? Hapana, sio kweli. Msajili yuko wapi huyo mwingine wa kanda? Aina gani ya nyaraka na vitu gani mnavyosajili? Niambie kwa ujumla wake. Item ngapi mnasajili? Niambie kwa jumla. Haya, ananiambia item zinazosajiliwa na wasajili wa hati. Watu wa mnawajua kama wasajili wa hati, lakini item nyingi wanasajili zaidi ya 35. Zote hizi sasa zitasajiliwa mkoani. Lakini kila mwenye ardhi anayemiliki kwa hati ndani ya mkoa wako, ujue ana hati yake moja na kopi ya hati yake iko kwa wasajili wa kanda sasa. Sasa kila mwananchi anayemiliki ardhi kwa hati ndani ya mkoa husika, kopi ya hati zile zitarudi mkoani. Kwa hiyo pale kwenye ofisi ya mkoa kutakuwa na chumba kinachofungia hati za wananchi wote wanaomiliki ndani ya mkoa husika. Kwa hiyo msajili naye anarudi ndani ya mkoa. Hizo ni ofisi 5 tayari. Lakini pia mpima wa kanda sasa anakuwa mkoani. Michoro yote ya upimaji ambayo ilikuwa inapitishwa kwenye zoni ya mikoa mitatu sasa itapitishwa pale. Lakini na ramani zote za upimaji zilizowahi kutokea katika wilaya na mikoa inayohusika itarudi mkoani. Kwa hiyo usajili wa hati na nyaraka zote utafanyika mkoani. Lengo kuu la mpango huu ni kuonyesha upendo alionao Mheshimiwa Rais kwa wananchi kwa vitendo. Mheshimiwa Rais ametuagiza sisi Wizara ya Ardhi tuondoe kero kwa wananchi. Sasa tukajiuliza, hivi kumchukua mtu wa Katavi kwenda Tabora maskini, kulipa nauli zaidi ya kutumia zaidi ya 100,000 kwenda kufata hati yake, si kero hiyo? Kwa hiyo tukajikuta kwamba kwa kweli hatujamuelewa na tulikuwa hatutekelezi maono yake. Kwa hiyo sasa tumejisogeza, tumemuelewa kwamba lazima tuondoe kero kwa kusogeza huduma kwa wananchi, na huu mpango huu lazima utekelezwe kuanzia sasa. Haiwezekani Mheshimiwa Rais anatuagiza sisi tuondoe kero na urasimu katika ardhi, halafu bado wananchi wa Kigoma wanatakiwa kuchukua hati Tabora. Sisi tumesema hapana, hilo halikubaliki. Nimeongea na waheshimiwa wakuu wa mikoa na wao wameongea na marasi hao waliopo hapa, mikoa yote wameunga mkono wazo hili. Nilisikia kila mkuu wa mkoa niliyempigia simu alisema anaongea na rasi. Baadaye wamenipigia simu na wengine wamenipigia na wameniletea message kabisa kwamba wao pamoja na marasi wameunga mkono ajenda hii na wako tayari, wanasema wanaunga mkono kwa kutoa majengo ya kuanzisha ofisi hizi.